Shugaboy amesema kwamba anataka kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya. Haya, nataka nikusomee alichokiandika kwenye Facebook page yake. Amesema kwamba breaking news, Kwale wameitisha na nimeitika, vijana tujikompoe, hashtag sisi ndo Sugar Boy. Hiyo hashtag ni kama ametumia mfano wa Sifuna ambao unasema kwamba sisi ndio Sifuna. Haya, hii ni baada ya kutoka Radio Maisha na kusema kwamba kama kuna kitu atafanya ni ukulima na siasa. Moja kwa moja mpaka comment section. Boniface Shioya, join your fellow comedian Jalas in Senate. Zedi Zedi, will miss you at Radio Maisha Morning Brief na Wrong Number. D Reborn Boy, try your best. Dickens Odongo, I can't wait to have you on my show, buddy. Okay, kuna mwingine ambaye ni Combine Harvester Danyo. Senate job ni 700,000 which it's not guaranteed. Ungejoin to Radio 47 and be paid the 700,000 which is sure bet. Anywho, chase your dreams. Yaani huyu anasema ndio Sugar Boy amesema kwamba watu wa Kilifi wamemuita na yeye akaitikia, lakini huenda ikawa ni mashabiki tu watasema kwamba tunakutaka Sugar Boy. Ikifika wakati wa debe upate kwamba Sugar Boy ni yeye peke yake, yaani asichukue hicho kitu. Kwa hiyo yeye amemshauri kwamba angeendea kazi ya Radio 47. Haya, kuna mwingine MC Makanzi, who are your advisors? Yaani washauri wako ni kina nani? Huyu ni kama anajaribu kumaanisha huenda ikawa washauri ambao wamemshauri wamemchukua kwenye njia ambayo sio nzuri. Danson Asiaya, being a radio presenter or with your influence you have being a radio presenter or with your influence, have you empowered your people from the society around before we proceed further? Huyu ni kama anataka kumpiga vita, anataka kumpiga vita akimuulizia ndio amekuwa radio presenter from way back, ana umaarufu ndio, lakini sasa umaarufu wake amesaidia watu wangapi kwenye society? Okay, Omwana wa Magi, wrong number, all the best. Doro Jeuri Mamta yao, kazi kwako, ila chunga Wakenya watakufanya ulie bure. Shida ya Wakenya hufikiria famous is leadership. Mordecai M Machanja, yani ni kama Sugar Boy amefikiria na kudhani kwamba umaarufu wake utamfanya yeye awe kiongozi. Honorable Daniel Mwanzia, kijana wa Golin. Okay. Yote tisa kumi, sisi ndio Sifuna. Huyo ni Stevo moja. Okay. Buda uko sawa, Mungu mbele siku zote. Jakun Mbula, Top Fan Ben Muhammad Karim Shiku, acha ufala Sugar Boy KE. Uliza Muhammad Ali kuliendaje baada ya kujoin siasa. Onyo, usipige selfie kwenye daraja la mamba. Huyo ni kama anajaribu kumuonya Sugar Boy kwamba ndio atajitia kwenye ulingo wa siasa, lakini kuna mabaya ambayo huenda ikawa yatamfuata kama yalivyo wafuata wengine ambao walikuwa ni maarufu wakaonelea kwamba wajiunge na siasa, lakini sasa wanakipata. Kuna mwingine ambaye ni Sima Boy KE, Kilifi kuna presenter Kai, alafu Kwale Sugar Boy KE, lazima mmoja wenu atoke nayo, kwani iko nini? Kila laheri. Na siku zote katika ufanyaji wa jambo kuna wale watu ambao wanapea mkono, lakini pia kuna wale watu wengine ambao wanaukunja mkono wao. Sima Boy KE Anamnyoshea mkono Sugar Boy akimwambia kwamba songa mbele, nenda mbele, sababu nobody is limited under this earth. Ramadhan Ndundi, nyumbani mapema. Okay, hapo sasa chama gani? Vote. Beckton Tiger, yeye ako na haja na chama ambacho Sugar Boy atawania hicho kiti cha useneta katika hiyo kaunti ya Kilifi. Jamo Jamo apewe huyu. Okay, mfano ukianguka kura utadu kisao zero. Yani Sugar Boy akifeli kutopata hicho kiti cha useneta katika kaunti ya Kwale atafanya nini? Na pia mambo ni mawili, ndio atachukua ama asichukue. Akichukua ni sawa. Sugar Boy asipochukua kisao zero, anaulizia atafanya nini Sugar Boy? Si yeye mwenyewe ndo anajua atafanya nini. Kuisha lowele. Okay, ala, kumbe kweli. Kips Lengoita karibu DCP. Wilaya ni kama anamkaribisha kwenye chama cha Rigathi Gachagua ambacho ni DCP. Ungejaribu kwanza MCA, umeenda sana, alafu ndo upande polepole hapo kwa senator, sioni kama utatoboa kabisa, ni mbaya. Okay. Na hao ni baadhi ya mashabiki ambao wameingia kwenye comment section na kucomment kile na ambacho Sugar Boy ametia kwenye Facebook page yake, ambapo naona kama ni lisali moja tu peke yake ambalo limepita tangia yeye kutia hii post akisema kwamba Kwale wameitisha na ameitikia huo wito wa wananchi kutoka kaunti ya Kwale. This is Yona from Yona Reports.